Karibu tena msikilizaji katika makala ya aina yake ambapo hapa hujifunza mengi. Na leo tunakwenda kuangazia historia ya shirika la kijasusi na operesheni zake hatari zaidi. Katika historia ya Marekani hakuna shirika lililoathiri siasa, usalama na haki kama Federal Bureau of Investigation. Kuanzia mizizi yake ya mwaka 1908 hadi operesheni hatari zinazogusa masuala ya ugaidi, rushwa na ujasusi wa kimataifa. FBI, nikimaanisha Federal Bureau of Investigation, imekuwa chombo muhimu lakini pia chenye utata. Makala hii inamulika historia ya FBI na operesheni zake hatari zilizoacha alama ya kudumu katika historia ya Marekani na dunia kwa ujumla. Historia ya kuanzishwa kwa FBI ipo hivi. Federal Bureau of Investigation ilianzishwa rasmi mnamo 26 Julai 1908 kama tawi dogo la uchunguzi ndani ya Wizara ya Sheria ya Marekani, ikiitwa awali Bureau of Investigation. Lengo la msingi lilikuwa ni kusaidia serikali kuu katika uchunguzi wa uhalifu mkubwa kiserikali, hasa ule unaovuka mipaka ya maji. Mwaka 1935 jina lake likabadilishwa rasmi kuwa FBI, likionyesha upanuzi wa majukumu yake hadi katika nyanja za ujasusi wa ndani, usalama wa taifa na kupambana na makundi hatari ya kihalifu. Mkurugenzi wake muda mrefu zaidi na maarufu, J. Edgar Hoover, aliongoza FBI kwa miaka 48 tokea mwaka 1924 hadi mwaka 1972, huku akiunda shirika lenye nguvu kubwa lakini pia lenye sifa ya kutumia mbinu tata ikiwemo kududukua wapinzani wa kisiasa. Operesheni hatari za FBI ni kama ifuatavyo. Operesheni ya ABSCAM 1978 mpaka 1980. Wanasiasa wa Marekani wafumaniwa kwa rushwa. Katika jaribio la kipekee la kupambana na rushwa ndani ya bunge la Marekani, FBI iliendesha operesheni ya siri iitwayo ABSCAM. Wapelelezi wa FBI walijifanya wawekezaji wa Arabu waliotaka kutoa rushwa kwa wabunge ili kupata msaada wa kisiasa. Kwa kutumia kamera za siri na maajenti waliovaa utambulisho bandia, FBI ilifanikiwa kurekodi wabunge kadhaa wakikubali fedha. Operesheni hii ilisababisha kufunguliwa mashtaka kwa maseneta na wabunge 7 na kuwa ishara ya jinsi upelelezi wa kina unaweza kusafisha taasisi za serikali, lakini pia ilizua mjadala mkubwa kuhusu uhalali wa kutumia mitego. Operesheni ya Waco Siege, mzingiro wa umwagaji damu Texas. Mnamo Februari 1993 FBI ilishirikiana na ATF, bodi ya udhibiti wa silaha, kuzingira makazi ya kundi la kidini la Branch Davidians lililoongozwa na David Koresh katika eneo la Waco, Texas. Kundi hilo lilituhumiwa kuwa na silaha haramu na kushikiliwa watoto katika mazingira hatari. Baada ya mzingiro wa siku 51, FBI ilivamia eneo hilo kwa mabomu ya machozi na magari ya kivita. Moto mkubwa ulizuka na watu 76 walipoteza maisha, wakiwemo wanawake na watoto. Operesheni hii ilikosolewa vikali kwa ukatili uliotumika na ilichochea hisia kali dhidi ya serikali miongoni mwa makundi ya wapinzani na mamlaka ya shirikisho. Operation Crossfire Hurricane 2016 mpaka 2019, FBI yachunguza Urusi na kampeni ya Trump. Katika moja ya operesheni zenye mvutano mkubwa wa kisiasa, FBI ilianzisha uchunguzi uliopewa jina la Crossfire Hurricane kubaini kama Urusi ilihusika na kampeni ya Donald Trump katika uchaguzi wa mwaka 2016. Uchunguzi huu ulihusisha matumizi ya hatia za siri kufuatilia watu wa karibu wa Trump. Baadaye uchunguzi rasmi wa Robert Mueller ulifanyika ukathibitisha kuwa Urusi ilijaribu kuingilia uchaguzi, lakini kumbuka, haikuonyesha ushahidi wa moja kwa moja wa njama kati ya Trump na Urusi. Hata hivyo, operesheni hii ilisababisha mashaka makubwa kuhusu kutumiwa kwa FBI kisiasa, huku upande wa Trump ukidai walilengwa kimakusudi. Orodha ya 10 Most Wanted Fugitives kuwasaka wahalifu hatari duniani. Tangu mwaka 1950 FBI imekuwa na orodha ya 10 Most Wanted Fugitives, yaani orodha ya wahalifu hatari wanaotafutwa zaidi. Moja ya mafanikio makubwa ya FBI kupitia intelijensia na ushirikiano wa kimataifa ni kukamatwa kwa magaidi na viongozi wa magenge ya uhalifu. Mfano mkubwa ni Osama bin Laden aliyekuwa katika orodha hiyo kwa zaidi ya miaka 10 hadi alipouawa na kikosi maalum cha Marekani mnamo Mei 2011, ingawa operesheni hiyo ilifanywa na jeshi la SEAL Team 6.
FBI ilikuwa na jukumu kubwa katika kuandaa taarifa, ufuatiliaji wake pia. FBI imekuwa chombo kisichoweza kupuuzwa katika historia ya Marekani. Kwa upande mmoja, imezuia mashambulio ya kigaidi, kupambana na rushwa na kuvunja mitandao ya kihalifu. Kwa upande mwingine, historia yake inaonyesha matumizi ya nguvu kupita kiasi, kufuatilia raia bila idhini na hata kuminya uhuru wa kisiasa. Operesheni kama Waco, ABSCAM na Crossfire Hurricane zinaonyesha namna kazi ya upelelezi inavyohitaji mizani ya haki, uangalifu wa sheria na uwazi ili kuepusha madhara ya kisiasa na kijamii. Msikilizaji, hii ni Daily Updates Online. Ili uendelee kuelimika kwa makala nzuri na za kusisimua kama hizi, tafadhali tunaomba usubscribe katika chaneli hii na utuambie nini kitu gani unataka kukijua na sisi tutakuandalia kwa ajili yako. Mimi ni Faraja Ulomi, tukutane tena panapo majaliwa.